Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limesema makali ya kukatika kwa umeme jijini Dar es Salaam pamoja na mikoa inayounganishwa na gridi ya taifa itaanza kupungua baada ya jana kuwasha mtambo mwingine wa SYMBION na kuingiza megawati 35. Taarifa ya Hamisi Suleiman inasomwa hapa studio.
Mkurugenzi wa shirika la umeme nchini Felchesmi Mramba akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema hali ya kukatika kwa umeme itaendelea kupungua kabla ya Jumapili baada ya kuingiza na kuwasha mtambo wa umeme wa Kinyerezi ambao utaingiza katika gridi ya taifa megawati 70 pamoja na megawati 20 za mtambo mwingine wa SYMBION.
Siku ya tarehe 5 niliwaeleza kwamba wiki hii tungeweza kuwasha mitambo mingine, na leo hii nimekuja nitoe taarifa rasmi kwamba jana mchana tuliweza kuwasha mtambo mwingine mmoja wa megawati 35 unaomilikiwa na kampuni ya SYMBION ambao umeweza kuingiza umeme wa megawati 35 kwenye gridi ya taifa, na baada ya kuingia umeleta ahueni fulani. Nafikiri wengi mtakuwa mashahidi kwamba baada ya mtambo huo kuingia jana, maeneo mengi hasa Dar es Salaam kulikuwa hakuna matatizo makubwa.
Aidha, Bwana Mramba amesema hali ya uzalishaji wa umeme unaotokana na vyanzo vya maji uko katika hali mbaya kutokana na kupungua kwa kina cha maji kwa asilimia 81.3 na kuzalisha chini ya kiwango. Amewataka wananchi kuendelea kuwa wavumilivu huku wataalamu wa shirika hilo wakiendelea kusimamia uingizaji wa gesi katika mitambo na kuahidi kazi hiyo itakamilika ifikapo tarehe 20 mwezi huu, hali ya umeme itaimarika zaidi.
Mabwawa yanayotoa umeme wa maji hali ni mbaya, na umeme wa maji umepungua kwa asilimia 81.3. Ndiyo hali ilivyo. Tunapata asilimia 18.7 tu kutoka kwenye vyanzo vyote vya maji kwa umoja wake. Kwa hiyo lile pengo lililojitokeza kwa sababu ya kutokuwepo kwa hydro ndilo ambalo mitambo ya gesi inalijaza.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.